Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii hususan Sheikh Said Mwaipopo Online TV, hiki ni kipindi bora kabisa kwako kupitia online bora kabisa kwa sasa ya Sheikh Said Mwaipopo Online TV. Hapa studioni leo katikati ya jiji la Dar es Salaam niko na mhadhiri nguli kabisa nchini Tanzania, Sheikh Said Mwaipopo. Bahati nzuri huyu hakuzaliwa kwenye Uislamu, lakini kwa sasa ni Muislamu na tayari wengi amewatoa upande wa pili kuwaleta huku kwenye Uislamu. Bila shaka unamfahamu, unamsikia ama kwa kupitia online bora kabisa hii ya Sheikh Said Mwaipopo. Leo utapata nafasi ya kumuona, lakini pia kusikia mahojiano ambayo nimefanya naye sehemu adhimu kabisa katikati ya jiji hili la Dar es Salaam. Sheikh Said, kwa mara ya kwanza kabisa tukiwa tunakutana katika studio bora kabisa hizi, niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, tumekutana hapa, maswali yamekuwa ni mengi, watu walikuwa washazoea kukuona ukiwa unavaa suti, tai, lakini kwa sasa si mtu wa yale mavazi, labda utayavaa tu kwa shughuli maalum.
Naam.
Sasa hivi vazi lako kubwa ni kanzu, kofia na vilemba kama hivi, mathalan vilemba vya Kiomani hivi.
Naam. Naam.
Labda kwa nini umeacha yale mavazi? Maana nikisema umeacha mavazi yale umekuja kwenye mavazi haya, inajulikana moja kwa moja. Watazamaji wanataka kujua kwa nini umetoka kwenye mavazi yale umekuja kwenye mavazi haya.
Kwanza ndugu mtangazaji, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nami niseme kwa niaba yao tu, alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru na wewe binafsi kunipa mwaliko kwenye studio hizi tukufu.
Ndio.
Kwanza mavazi ya kanzu, shekhe, sisemi kuvaa kama hivyo suti ni haramu, lakini kidhati kabisa mavazi ya kanzu ndo mavazi matakatifu yaliyovaliwa na mitume wa Mwenyezi Mungu na manabii.
Naam. Naam. Ndio.
Hata huyo Yesu Kristo hakuvaa suti, alivaa kanzu yake. Ukisoma katika Yohana 13 mstari wa 5, Yesu alikuwa amevaa kanzu na kilemba chake, akawatawadha wanafunzi na akawafuta na kile kilemba au kitambaa alichokuwa amejifunga. Kwa hiyo vazi takatifu, vazi lenye heshima, vazi la mitume ni kanzu.
Naam. Kwa hiyo unataka kumwambia mtazamaji ambaye anafuatilia kwamba umefuata vazi takatifu.
So dakta, vazi takatifu ni kanzu.
Sasa tuje katika pointi yangu hii kwamba hukuzaliwa kwenye Uislamu kama hivi ambavyo nimemtanabaishia mtazamaji kwamba hukuzaliwa kwenye Uislamu, lakini kwa sasa wewe ni Muislamu.
Na.
Kipi kilipelekea mpaka ukaslimu?
Kwa ukweli ndugu mtangazaji, kwanza kilichonishawishi sana kusilimu, unajua sisi tulisilimu na mzungu, lakini kubwa shekhe wangu, ukiangalia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi billahi ni historia kubwa sana.
Naam. Salam.
Ni historia kubwa ambayo kiakili za kibinadamu hakuna mwanadamu duniani anaweza kuwa na mema kama ya Mtume.
Naam.
Mfano, niliwahi kuisoma history ya Mtume nikiwa katika Ukristo. Historia yake ya kwanza iliyonitia imani na majonzi na kujenga yakini huyu ni Mtume, pale Mtume alipokwenda Taif, Mtume alipigwa mawe, nguo yake ikaloa damu, swahaba wake aliyemkinga aliloa damu.
Naam. Naam. Naam.
Mtume alikwenda sehemu alikaa, Mungu akamletea malaika, tulikuwa tunasema katika Ukristo malaika Gabriel, kwa Waislamu ni Jibril.
Naam.
Akamwambia Mtume, wewe ni mtume, sema chochote, hawa watu Mungu awaangamize sasa hivi, amalize wote. Mtume alimwambia malaika, acha, mwambie Mungu wangu hapana, tusiangamize.
Tusiwaangamize.
Juu ya viuno vyao watakuja kutoka watu watamwamini Mungu na mimi kwa ni mtume, na maana watatoka watu Waislamu. Shaka hii ni imani hali ya juu, kitu ambacho kwa dunia ya leo, awe mtawala awe mfalme, hata mimi Mwaipopo siwezi.
Ndio.
Mfano mimi nichape kofi hapa, atokee kamanda wa polisi hapo mkoa wa Dar es Salaam, anaambia Mwaipopo sema lolote, au mkoa wote tu, sema bwana Mwaipopo, au mtu mwenye nguvu atokee Tyson, anaambia sema nimfanye nini mtangazaji, nao mamlaka yoyote, tamwambia piga kabali mpaka ajue kwamba mimi ni nani.
Naam. Au wa mkoa mwingine wowote. Ndio. Fanya unachokitaka. Ndio.
Lakini mtume alisema la, acha, acha. Hii ni imani ambayo haijawahi kutokea. Imani ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo huwa nikifikiri sana na nitia imani, Mtume alikuwa akilala ndani ya nyumba yake, kuna mtu alikuwa anakuja anajisaidia mbele ya mlango wake nje, kumuuzi tu Mtume wa Mungu.
Nje. Naam.
Mtume akuchukia kwenda kumuua, alikuwa akizoa ile haja kubwa anatupa. Shekhe, hivi Mtume tumchukulie na rais wa Marekani, nani zaidi? Mtume ni zaidi.
Mtume Muhammad.
Hivi unaweza kwenda Ikulu ukajisaidia haja kubwa na ukatoka salama?
Sio rahisi.
Utatoka miguu huna na jina lako litaishia pale na usalama wako utaishia. Lakini Mtume wa Mungu alisema, alikuwa anatoka anazoa haja kubwa ya mtu mshenzi, lakini hakumlaani kwamba fulani laanatullah, fulani kafiri nitakata kichwa. La, Hii ni stori ya pili ambayo iliyakinisha nafsi yangu huyu ni mtume. Stori ya tatu, mtume ni pale alipopigwa.
Sheikh Said, kabla hujafika kwenye hii historia tatu, mtazamaji ambaye unafuatilia haya kupitia Sheikh Said Mwaipopo Online TV, mengi unayapata kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe mhadhiri nguli Sheikh Said Mwaipopo, tukiwa tuko naye hapa.
Naam.
Umezungumza swala la kwanza hili ambalo ulisoma historia ya mtume kwenye Biblia na umezungumzia kuhusu mtume kutoka damu.
Naam. Naam.
Nadhani hapa katika hichi kipengele ambacho mtume alipigwa mawe mpaka kutoka damu, ile damu haikugusa ardhi.
Haikugusa alivyo.
Kwa nini labda Sheikh Saidi damu ile haikugusa ardhi?
Kwanza katika historia za kidini zinasema damu ya mtume ina thamani kubwa.
Tayib.
Hakuna thamani zaidi kama thamani ya mtume, damu ya mtume. Wengine wanasema kwamba wanavioni kwamba wadini zote kama damu ya mtume ingemwagika kwenye ardhi pale, shughuli yake ilikuwa ni pevu. Lakini Mungu alidefense hilo jambo. Kwa kweli Sheikh, mimi sikufichi, kama hata wasiokuwa Waislamu wangetulia siku moja wakafanya research ya kinifu kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu angepinga dini hii, watu wote wangesilimu. Lakini tumejengewa tu hisia basi kwamba huyo sio mtume, ni Waarabu au mtume ni Waarabu, lakini Muhammad ni mtume wa kweli.
Au sababu kubwa ndio inakojea kwamba hakuna mtume aliyokuwa mzungu labda.
Hiyo nayo
Hiyo nayo. Twende katika hii sehemu ya pili kwamba kuna yule mtu ambaye alikuwa anaenda anafanya makusudi nyumbani kwa mtume kila kama ni usiku ama alfajiri anakwenda anajisaidia pale nje. Lakini kuna siku inaonekana kwamba hakwenda na mtume anatoka ile kitu hajaikuta pale nje mpaka kalazimika kumfuata kwake. Labda hii Sheikh Said kwa ufupi unaweza kuizungumzia nini?
Sasa hiyo nayo huwa nikiifikiri, nilikuwa nikiifikiri kabla hata sijasilimu.
Naam. Naam.
Tulikuwa na mzungu mmoja anaitwa Hello Jonathan. Tulifikiri sana. Tukaona hivi ni mtu wa namna gani? Mamlaka aliyekuwa nayo Muhammad ni mamlaka makubwa makubwa kuliko hata ya kidola kwa sasa. Lakini Rasuli alikuwa anazoa haja kubwa anatupa. Na yule bwana aliposita siku hiyo hakuja, mtume alikwenda kupita nyumbani kwake.
Bwana wewe vipi mbona hujaleta mzigo leo?
Mzigo sijauona leo bwana. Kwa matendo haya tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumfanyia hivi huyu mtu, yule bwana akasema kweli huyu ni mtume. Akasema shahadu Allah ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ulikuwa unataka kuzungumzia sasa jambo la tatu hapa, nikawa nimeukatisha kidogo.
Nani sasa hivi anaweza?
Ehe, jambo la tatu.
Jambo la tatu, ndugu mtangazaji, ni ile vita ya Badr, vita ya Uhudi, mlima Uhudi.
Naam.
Ni vita ilikuwa ngumu kwa Waislamu. Mtume alipigwa meno yaling'oka, na waliomng'oa meno ni miongoni mwa watu walikuwa wakiupinga Uislamu zama zile, akiwemo Abu Sufiani, ndo aliandaa lile genge, watu wa historia ya dini wanatuambia.
Tayib. Ndio.
Lakini kubwa, ndugu mtangazaji, baada ya hapo, kama ni mimi kwa mtu binafsi, kwa mamlaka aliyokuwa nayo mtume, kama ingelikuwa sio mtume wa Mungu Muhammad, mtume alikuwa na uwezo wa kumwambia Mungu amalizane na wale watu. Alikuwa na uwezo wa kusoma takunuti alfajiri, Allahumma laana fi fulani ya rabbil alamin.
Kuangamiza kabisa.
Angeweza, lakini mtume alikuwa na subira ina ajabu. Hakufanya hivyo. Hakufanya. Yule mwanamke aliyeinjinia mpaka akamnunua yule Myahudi aliyemuua Hamza, wanasema alikuja akasilimu. Baadhi ya historia zinasema hivyo. Lakini mtume hakuinua mkono wake kusema naenda kulipa kisasi yule aliyenivunja meno.
Ama kutumia mdomo kutamka vibaya kuhusu kumlani yule.
Kitu ambacho shekhe, mimi siwezi, wewe huwezi, duniani mtu yoyote hawezi.
Kabisa.
Huyu ni mtume wa Mungu. Tuliliangalia hili. Kubwa la mwisho tukaliangalia mtume, inasemekana siku moja alikuwa anafanya darasa kwenye msikiti wake katika ardhi ya Madina. Akaja bedui akajisaidia haja ndogo ndani ya msikiti. Maswahaba wanatetemeka, funga kamba tukate kichwa chake. Mtume akamwambia acheni, acha. Baadaye bwana, baada ya kumpa maziwa akanywa, akaondoka, amekwenda, akarudi, akasema wewe ni mtume wa Mungu, mimi nasilimu. Hivi shekhi, kwa mazingira hata kibinadamu haya tu, kama mtu kama Nelson Mandela amekaa jela akatoka akasema nimesamehe lakini hatutosahau. Kitendo cha kufanya hivyo tu, kutokulipa kisasi kwa wale waliomfanyia maovu, Mandela akapewa tuzo duniani kubwa za Nobel, akasifika ni mtu mwenye akili nyingi sana. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asisifiwe na asisifiwe na dunia, asipewe heshima yake kwa yale magumu aliyoyapitia na akastahimili? Huyu ni mtume na anafaa kwa kigezo, kwa mavazi, kwa tabia, kwa kila kitu. Muhammad ni mtume wa Mungu na Mungu anamthibitisha katika Qur'ani sura 48 aya 29, anasema Muhammad Rasulullah Muhammad ni mtume wa kweli wa Mungu, na wale walioko pamoja na rasuli huyu ni wakali sana kwa Mungu mwenyewe amesema Muhammad ni mtume wake yeye.
Tayib, kwa faida. Mwenyezi Mungu.
Nani mwenye sifa hizi duniani?
Mtazamaji ambaye unafuatilia Sheikh Mwaipopo Online TV, haya unayapata kutoka kwenye kinywa cha mhadhiri bingwa nchini Tanzania Sheikh Said Mwaipopo, ambaye hapo awali hakuzaliwa kwenye Uislamu, lakini haki imemleta huku, na mara tu baada ya kuwa anapitia Biblia kipindi akiwa yuko shuleni, kipindi cha ujana wake, aliweza kuyagundua mengi haya, na ndipo alipoamua kutoka Ukristo kuja Uislamu. Tutajua sababu kwa nini alitoka Ukristo akaja Uislamu, mbali na kuanza haya maneno yaliyo mazuri kabisa kwenye utangulizi. Yote haya unayapata kupitia hapa Sheikh Mwaipopo Online TV. Subscribe, comment, like, lakini pia unaweza kushare kupitia Sheikh Mwaipopo Online TV uweze kuyapata haya mengi na mengine. Tumeona huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sheikh Mwaipopo, narudi kwako.
Naam.
Kwa nini ulisilimu sasa?
Sasa swala la kusilimu, kwanza aliyetutengenezea mazingira ya kusilimu ni mzungu. Unajua shekhe, wazungu ni watu wa hovyo, lakini wakiona ukweli wanasalenda.
Hapa watu watapata wasiwasi kidogo. Imezoeleka Waarabu, tuseme Waarabu Waislamu au Waislamu Waarabu, imezoeleka hivyo. Sasa ukisema tutengeza mazingira ya kusilimu mzungu, watazamaji hawa watapata kivipi? Yani watazamaji tayari imewagusa, yani wanashtuka kidogo. Hapa pakoje?
Kwanza Uislamu sio dini ya Waarabu. Waarabu sio dini yao. Waarabu hawezi wakaleta dini, ila Waarabu wamekubali kuitikia wito wa Mungu kwa Waislamu.
Ndio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu, na watu wastaarabu duniani ni Waarabu, na historia wanachafuliwa Waarabu kwa chuki tu za kiimani, kwamba Waarabu walitesa watu.
Sawa. Naam.
Mwarabu hakutesa watu shekhe, wallahi bilahi. Mwarabu hakutesa watu, waliotesa watu ni wazungu, na ushahidi mpaka leo kuna maeneo wazungu wameakalia ya Afrika sio yao. Mpaka leo ukienda kisiwa cha Mayotte kile cha Mayotte cha Komoro, wamekalia Wafaransa, ni wazungu wale, sio Waarabu wale. Mpaka leo hii, miaka hii iliyopita, kuna maeneo South Africa kama sio mweupe upiti mpaka leo, mpaka uwe mzungu.
Mpaka uwe mweupe.
Sasa wale ni Waarabu wale. Ila jambo akifanya Mwarabu kidogo basi linatengenezewa, na lengo sio Uarabu, lengo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lugha ya Mtume ilikuwa Kiarabu, mavazi ya Mtume yalikuwa kama haya ya kanzu ambayo wanavaa Waarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Waarabu na amezaliwa Arabuni. Kwa unapoendelea kuwapa dogo Waarabu, ina maana unampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ni Mwarabu. Huwezi wewe kuwachukia Wanyakyusa wakati Mtume katoka ndani ya Wanyakyusa. Na Mtume kuna maneno wanasema mashekhe alisema, wapendeni sana Waarabu kwa mambo matatu.
Tayib.
Kwanza, mtume wenu mimi ni Mwarabu. Siku ya Kiyama mtazungumza lugha ya Kiarabu na Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu.
Ya Kiarabu.
Alafu tukizungumza Waarabu hawana historia ya kutawala watu wala ya kutesa watu. Waarabu wanakufa katika nchi zao. Sijawahi kuona historia Mwarabu kaenda kapiga Ulaya au kapiga Afrika. Zaidi ya Waarabu wakija Afrika ni wanatujengea misikiti. Juzi nimeona Bukoba wamejenga msikiti wa bilioni 5, ni Waarabu, yes.
Waarabu.
Sasa tunazungumza kwa mabagani. Msikiti ule pale wa Kitumbini wamejenga Waarabu wa bilioni 2 Dar es Salaam.
Dar es Salaam hiyo. Unaizungumzia Dar es Salaam hapo.
Shekhe, Kitumbini bilioni 2 Waarabu wamejenga. Mzungu anaweza kufanya huko Afrika? Mzungu akitoa wema anakuja kuiba madini yetu na iba gesi. Mwarabu kaiba nini Afrika ya Arabi? Hakuna alichofanya. Ni kutusaidia Waislamu, kuwasaidia tu. Lile daraja la huku wapi huku kama unaenda Mtwara, daraja la Mkapa, wamejenga Waarabu.
La Mkapa.
Wamesaidia sana Waarabu wa Kuwait, kama sikosei wa Kuwait. Wamesaidia. Sasa leo tunasema Waarabu kwa lipi? Sasa Waswahili wanasema ndege wote walie, akilia bundi uchulo, na naye ni ndege.
Wakati naye ni ndege.
Kwa hiyo watu wote wafanye ushenzi, akinyosha mkono Mwarabu basi anaambiwa shusha, wewe haufai.
Tunawajua nyinyi washenzi kwa sababu ile ndege wote walie, lakini akili ya mmoja.
Ni uchulo. Lakini shehe, wallahi nataka nikwambie na watazamaji wajue, hakuna mtu mstahimilivu na muungwana kama Mwarabu. Na Mwarabu ustahimilivu amepata kwa sababu ni Muislamu. Ukiangalia hata walivyokuja hapa kutangaza dini Afrika, Mwarabu hakuja kwa upanga. Angekuja na mapanga Mwarabu, watu wasingempokea. Watu wasingeiamini dini. Walikuja kwa amani, kwa maneno mazuri, na yani walikuja kwa maneno mazuri kabisa yenye faraja. Ndio watu wakawapa masikio ya kuwasikiliza, wakaanza kusilimu watu. Sasa unapomjadili Mwarabu kwa maovu yepi? Kwa sababu tusijadili matatizo ya mtu binafsi. Hata mimi naizungumza hapa na kilema kikubwa na matatizo yangu. Kwa nini uangalie matatizo tu, usiangalie yale mema?
Tayib.
Kwa hiyo hata Waarabu tusiangalie kwa madhaifu, tuangalie nini wanachokifanya. Sasa turudi kwa wazungu. Wazungu historia yao na
Ambao ndo wameleta taratibu za kubadili dini.
kwanza wazungu sio Wakristo.
Ni uongo tu.
Wanakusikia watazamaji na wanakuona hapa.
Wazungu sio Wakristo, ni uongo. Wazungu hawana dini.
Mtazamaji, si jambo la kuchekesha, lakini ndio hivyo ambavyo tunalazimika kulifanya. Nikiwa kama hosti niko hapa na Sheikh Said Mwaipopo, nimemtafuta aliko, nimemleta katika studio hizi ambazo ziko katikati ya jiji la Dar es Salaam na kufanya naye mahojiano haya ambayo unayasikia. Nikwambie tu subscribe Sheikh Mwaipopo Online TV ili uweze kuyapata haya, lakini pia ni nafasi yako ya kulike, kushare na kucomment ili uweze na wewe kuzungumza kile ambacho unakitaka. Pia kuna maswali unaweza kumuuliza Sheikh Said Mwaipopo kwa kutumia namba yake ya simu hiyo ambayo unaiona hapo chini, ni ya kwake mwenyewe moja kwa moja. Sheikh, labda kuna jambo fulani natatizika nalo, jambo fulani natatizika nalo, naye atakufuata messenger ama atakupigia simu moja kwa moja kukujuza kile ambacho wewe kinakutatiza.